Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kwa leo, siku ambayo mmenijulisha na nilikuwa nikifahamu hivyo kwamba ni siku ambayo dunia inaadhimisha au inatafakari juu ya ugonjwa wa ukimwi kwa ujumla wake. Sasa madhali mmeona kwamba hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza yupo kiongozi na anasema nini juu ya hili. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja, na hasa kwa siku ya leo ambayo tunasema ni siku munasaba wa jambo lenyewe. Kwa upande wangu, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, na sisi tunaungana na dunia, tunaungana na nchi yetu ya Tanzania kuadhimisha, kutafakari juu ya jambo hili ambalo limeikumba nchi yetu. Nakumbuka toka 83 tumekuwa na katika mtihani huu aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwa hakika kwa mtazamo wa Uislamu maradhi si jambo la kucheka, maradhi si jambo la kubeza, wala maradhi hayampati mtu kwa kutaka kwake, isipokuwa kwa imani yetu maradhi yanampata mtu ikiwa ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inawezekana ikawa imempata mtu kwa njia hii, njia ile, njia salama, njia nzuri, njia mbaya, vyovyote itakavyokuwa, lakini ikishakuwa ni maradhi tunayatazama kama mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na majaribio ya maradhi hayakutupata sisi tu tusiokuwa na hadhi mbele ya Mungu, yamewapata mpaka mitume wa Mola, akiwemo Nabiullahi Ayub. Tarehe yake ni ndefu ndani ya Qur'ani. Anasema wa Ayuba idh nada rabba anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Inakumbukwa pale ambapo Nabiullahi Ayubu alipopaza sauti akanadi akasema, ya Rabbi, mimi nimepatwa na madhara na hakuna anayeweza kuniondolea madhara haya isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu ambaye ni arhamur rahimin, ni mrehemevu wa hali ya juu. Kwa hiyo swala hili la dunia kukusanyika, kukaa ikatafakari na ikaamua siku moja katika masiku yanayopita duniani kwamba tarehe 1 mwezi wa 12 kila mwaka tukae tutafakari juu ya tatizo hili la maradhi haya HIV kwa maana ya ukimwi, ni jambo kubwa sana. Na mimi niipongeze sana serikali ya Tanzania kukubali na yenyewe kuwa katika mfumo huu wa kidunia. Nina hakika leo Tanzania imeadhimisha, Tanzania tumekaa na kutafakari. Sasa jambo ambalo mimi ni usia wangu katika hili jambo, kwanza ni kuwatia moyo ndugu zetu ambao wanaoishi na virusi vya ukimwi. Unajua imefika mahala mtu anaona kama kuwa na ukimwi ni dhambi. Hapana, tusifike huko. Na nitumie nafasi hii kuwanasihi wa Tanzania, wale ambao wamepatwa na mtihani huo wa kuwa na virusi vya ukimwi au wale ambao hawajapata, wote kwa pamoja tulitazame jambo hili kama ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukweli ni kwamba yako maelezo kwamba ukimwi mtu anaupata kwa njia ya zinaa, tukubali kwamba hivyo ndivyo. Lakini toka ulipoanza ukimwi mpaka leo wako waliopata ukimwi kwa maana wametoa kutoka kwa wazazi wao na wao hawakushiriki zinaa. Lakini wako waliopata ukimwi kwa sababu ya huduma, walitoa kwa wapenzi wao na wapendwa wao na wakapata ukimwi. Kwa hiyo itakuwa jambo la dhulma kubwa kuwaaminisha watu kwamba kila aliyepata ukimwi au kila mwenye ukimwi imesababishwa na zinaa. Kuna wengine wamepata ndani ya ndoa zao, Huenda mmoja kati ya wao hakuwa mtu wa sawasawa, akaenda akafanya aliyoyafanya, akauleta ndani na kadhalika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwanasihi sana Watanzania kuosha bongo zetu, kuondoa fikra hizo potofu. Jambo la msingi kwa Mtanzania yoyote, nitumie nafasi hii kumuomba kwamba kwanza ni kupima. Na hili eneo la kupima limekuwa na tatizo kubwa. Mara nyingi tumekuwa tukiwatupia mama zetu, kwa maana wanawake. Tena mtu anasema kabisa, mke wangu sikisha pima. Haitoshi ndugu yangu. Mwanamke apime, kwa maana mke apime na mume upime. Usisitosheke kama mke wako kapima. Mwingine kipimo chake mke wake alipokuwa na mimba kwa vyovyote vile alipimwa, kwa hiyo na yeye anatosheka. Hapana. Hakuna jambo zuri kama kujua hali yako, kwamba je, hali yangu na tayari na maambukizi au sina. Jambo zuri ukishajua, na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna dawa za kupunguza makali. Dawa hizi nchi yetu ya Tanzania inazitoa bure bure kabisa. Kwa hiyo ukishajua hali yako mara moja unakwenda unaanza. Na hapa kuna shida pia. Wako baadhi ya watu anasafiri kutoka mkoa wake kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kufata dawa. Sio jambo la maana. Tia akilini tu, maradhi ni mtihani wa Mungu. Hakuna anayeweza kucheka maradhi. Nenda hospitali wazi wazi bila woga. Kamuone daktari, nenda kwenye kitengo, chukua dawa zako. Leo kuna watu wana kisukari, leo kuna watu wana maradhi ya presha na kadhalika, na anaona fahari kutumia dawa zake hata mbele za watu. Muda umefika, sijanywa dawa zangu za sukari, nipeni maji hayo ninywe dawa. Anaona fahari. Mimi nashauri ifike mahala kunywa dawa zako zinazopunguza makali ya HIV, kwa makali ya ukimwi, isiwe jambo la aibu kunywa mahala popote. Lakini jambo jingine zuri na kubwa ambalo naliomba kwa Watanzania na Waislamu kwa ujumla ni kuendelea kujikinga na maambukizi mapya. Jambo la kwanza nimesema kupima, tujihakikishe tumepima. Tuondoe dhana ya kutegemea kwamba wake zetu wapime, unakaa tu mimi huwa siumwi homa. Pima. Maambukizi hayo unaweza kuyapata kwa njia yoyote. Jambo la pili, ukikutwa una shida hiyo, basi tumia dawa. Tumia dawa kwa hakika, tena bila kukata. Kuna watu leo wanaishi na kisukari miaka 30, anatumia dawa na anaishi mpaka anamaliza umri wake aliopangiwa na Mola wake. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba sana kutumia dawa kila tunapokuwa tumepatwa na tatizo. Lakini si Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tadawa wa ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume wetu Annabiyu Rahma, ametufundisha akisema jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa jambo la tatu ni kuzuia maambukizi mapya. Na hapa niseme kuna watu wamekuwa na akhlaki, anajijua yeye ana matatizo tayari, ana ugonjwa fulani, lakini anakwenda kumtafuta mtu ambaye maskini hajawa na tatizo lile, anasema siwezi kupata tatizo hili peke yangu. Hiyo ni hali mbaya sana, na mbele ya Mwenyezi Mungu utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na mbele ya Mwenyezi Mungu unahukumiwa kwamba wewe ni muuaji, kwa sababu wewe umesababisha mtu mwingine apate matatizo. Na Qur'ani imetuambia yoyote mwenye kuihuisha nafsi moja, yoyote mwenye kuiua nafsi moja, mfano wake ni kama ameua nafsi zote. Na yoyote mwenye kuihuisha nafsi moja, mfano wake ni kama amehuisha nafsi zote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama kiongozi wa Waislamu mkoa wa Mwanza, shekhe wa mkoa wa Mwanza, kuwanasihi Waislamu katika mkoa wa Mwanza, kwanza kupima, pili kutumia dawa kwa yule ambaye amepatwa na shida ile, lakini tatu kuhakikisha kwamba tunaziwia maambukizi mapya. Na nitumie nafasi hii si kuwaomba Waislamu tu, ni waombe Watanzania katika mkoa wa Mwanza kwa ujumla wao. Lakini jambo kubwa ambalo nataka nimalizie katika mazungumzo yangu mimi na nyinyi ndugu zangu waandishi mliokuja ni swala baya la unyanyapaa katika jamii yetu. Mtu leo akiwa na HIV, akiwa na ukimwi na ukimjua eti mtu anamuogopa, anakaa pembeni, hataki hata kula naye, sio sawa, sio sawa. Na pia tuangalie hata lugha ya maneno tunayotakiwa kuyasema. Sio sawa kusema maneno ya hovyo hovyo. Haya ni maradhi, leo anayo yule, kesho unaweza ukawa nayo wewe, na hujui ni kwa njia gani unaweza ukayapata. Kwa ni jambo la kuwa makini, tuache kuwanyanyapaa ndugu zetu. Kitendo cha kuwanyanyapaa ndicho kinacholeta matatizo. Hata ile juhudi ya watu kupima, juhudi ya watu kutumia dawa inatoweka kwa sababu ya kuwanyanyapaa watu. Matokeo yake leo mtu anaacha kula dawa kwa sababu amenyanyapaliwa. Matokeo yake leo mtu anajiachia tu. Na iko dhana hii ambayo tumeiweka katika jamii zetu za kuhisi kurogwa.
Mtu tayari ana matatizo, amekuwa na ugonjwa ule, lakini anasema nimerogwa na shangazi, nimerogwa na babu, nimerogwa na baba mdogo. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. Uislamu unasema dhannu bil mu'minina khaira, tudhaniane kheri. Habari ya kurogwa achana nayo, nenda kapime ujue hali yako. Ukishajua hali yako tumia dawa. Ukishakuwa unatumia dawa usiache, usijinyanyapae wewe wala usimnyanyapae mwingine. Yule aliye na matatizo haya na maradhi haya asijinyanyapae, na yule mwingine aliye salama naye asimnyanyapae yule ambaye hajapata maradhi haya. Tuyachukulie maradhi haya ni kama maradhi mengine, tuyachukulie ugonjwa huu ni kama ugonjwa mwingine, na tuchukulie ugonjwa huu ni mtihani unaotoka kwa Mola, kwa sababu wanao watu wa aina mbalimbali, watu wa kada mbalimbali, jinsia zote, na kazi kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao tayari wana maradhi haya, Mungu awatie subra, awape moyo kukabiliana nayo na watumie dawa ipasavyo. Wale ambao hawajapata, Mungu awakinge, awahifadhi wasipate. Lakini tuombe sana kwa pamoja sisi viongozi wa dini kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tujalie kutuondolea janga hili na balaa hili na mtihani huu na shida hizi, kwa sababu sisi ni binadamu, tunaishi katika dunia hii na hujui utajikwaa lini, utajikwaa wapi. Hata wewe unaweza kwenda ukapata shida hii. Na niwatie moyo wale wote wanaoishi na virusi vya ukimwi kwamba wao ni kama sisi, sisi ni kama wao, sote ni kitu kimoja. Na kwa hali ilivyo sasa huwezi kujua nani ni nani. Kwa jambo kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuishi pamoja kwa furaha, kwa kutiana moyo, kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga maisha ya mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tujielekeze kwenye yale ambayo yatatunufaisha na kutuondolea hii shida iliyotukabili, lakini tujiepushe kabisa na unyanyapaa wa aina yoyote. Tuwatie moyo ndugu zetu wale, tuwatie moyo wale wote ambao wamekuwa katika shida hii, na kuwaombea Mungu na kuwapa faraja na kuona ni jambo la kawaida linaweza kumpata mtu yoyote.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.